Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwa video yetu nyingine mpya kwa siku ya leo. Kuna nini kati ya Hamas na Israeli? Wamepatwa na nini? Mbona hapa hakuna maelewano? Kwa nini hakuna maelewano? Swali tunaojiuliza ndio hiyo. Tutaanza habari yetu mpya. Guys, kama we ni mgeni kwenye akaunti yetu, please usisahau kusubscribe, like and comment na ushare video, so we so appreciate for that. Tutaanza video yetu. Tunaanza na habari ya Israeli na Palestine. Israeli na Palestine sasa hivi habari inafika pabaya. Israeli kila siku anatoa habari tofauti tofauti. Israeli amesema bana yupo tayari kurudi tena Gaza kuanza kupigana vita kwa sababu Hamas ndiye aliokeuka masharti tuliopangiwa. Sijui ni kweli, sijui ni uongo. Tuanze na habari ya kwanza, Hamas. Msemaji wa Hamas akiwa anahojiwa, huyu ndio msemaji wa Hamas alivyokuwa anahojiwa Mohamed Nazal, wakati alikuwa anahojiwa alikuwa anaongelea kuhusu hali ya Pakistan inapoendelea. Tuanze na alivyokuwa anavyohojiwa, alikuwa anasema nini? Kuna tatizo gani hapa? Mbona watu vita, watu hawaelewani? Unasikia
Some might say that that would give Hamas enough time to.
anahojiwa, akiwa anahojiwa anaulizwa, anaambiwa mbona Israel anadai, anasema Hamas hawataki amani.
Yes. Hamas give up?
Ni kweli au ni uongo?
لا أستطيع الإجابة
Anasema naweza nikasema hapana na naweza nikasema ndio.
بصراحة، هذا يتوقف على طبيعة المشروع، مشروع نزع السلاح الذي تتكلم عنه، ماذا يعنى به؟
Umesikia?
لمن سيسلم السلاح؟ لماذا يسلم السلاح؟ طب في سؤال،
Kidogo hapo nipashike. Ameulizwa swali, ameambiwa bana, Israeli wanasema Hamas waweke silaha chini na Hamas wanakataa. Hiyo mnasemaje? Anasema mimi nataka kuuliza swali. Yeye ndo anawauliza wao swali. Anasema mimi nataka kuwauliza swali. Kama Israeli akisema Hamas waweke silaha chini, na Rais Donald Trump naye anasupport sisi tuweke silaha chini, kama yeye msemaji wao. Anasema kama sisi tukiweka silaha chini, nani atalinda amani ya pale? Kuna majambazi, kuna wezi, kuna kila aina ya watu sasa hivi wanajitokeza ndani ya Palestine, nao wanatafuta kitu cha kukula. Sasa sisi pale tupo kama tunalinda usalama. Tuendelee na video mpaka mwisho, inasemaje?
هل الإسرائيليون
Ngoja niongeze sauti kidogo.
سيسلمون السلاح النووي الموجود داخل الكيان الصهيوني؟ لماذا يطلب من إيران تسليم السلاح النووي أو إبادة السلاح النووي، تدمير السلاح النووي، ولا يطلب من إسرائيل الكيان الصهيوني تدمير السلاح النووي الذي تملكه؟
بس المرحلة الثانية من الانسحاب مربوطة بنزع سلاح حماس. السؤال كيف سيتم التعامل؟ هل هذا ممكن؟ كل الاتفاق يفشل، لأنه إذا أنت لم تلتزم حماس بما وافقت عليه من بنود ترامب بنزع السلاح، لن يتم انسحاب إسرائيلي للمرحلة الثانية.
Ndo anazoulizwa sasa maswali.
هذا متروك لطاولة المفاوضات، بمعنى دعنا نذهب إلى المرحلة الثانية وطاولة المفاوضات ونطلع على النقاط المطلوبة، وحينها سنحدد موقفنا بشكل واضح.
بس أنتم وافقتم على البنود التي طرحها ترامب ومن ضمنها تسليم السلاح.
نحن لم نوافق، لم نعطي موافقة على البنود اللي في المرحلة الثانية. إحنا وافقنا، وفي رسالة واضحة التي وجهناها، رسالة الرد على ترامب، وافقنا على وقف إطلاق النار، وافقنا على إطلاق سراح جميع الأسرى الموجودين لدى المقاومة سواء الأحياء أو الأموات.
Naona mnaona vizuri.
وطبعا أيضا تم الاتفاق على إدخال المعونات إلى قطاع غزة، إضافة إلى تشكيل، وافقنا على تشكيل لجنة أو هيئة من التكنوقراط لإدارة غزة في المرحلة الانتقالية، وهذا بالمناسبة ضمن بردنا المكتوب والذي وضعه الرئيس الأمريكي ترامب على موقعه الخاص في النت.
How long a ceasefire does Hamas want?
Hapo ndo muhimu sasa.
على الأقل حركة حماس لديها استعداد لهدنة زمنية تتراوح بين 3 إلى 5 سنوات.
Some might say that that would give Hamas enough time to rearm and to reorganize and to begin to be ready to fight Israel again. Is that a goal?
الهدف ليس الاستعداد لحرب قادمة، الهدف.
Okay, ngoja. Ameulizwa swali akaambiwa, bwana sikiza, Hamas katika hiyo ceasefire, yani msimamisho wa vita, wanataka kwa muda kama kiasi gani ili wajenge tena? Wanasema bwana, si tunataka karibia miaka 3 au 5 ili tuwe na hiyo amani. Sasa anasema, anaulizwa, anasema okay, kama mnataka karibia miaka 5 au miaka 3, na Israeli wanasema Hamas mkiwapa huo muda wote wanajiami tena, yani wanajiunda upya na watajikoki, watajitengeneza vitu vao, kama ni silaha wanajitayarisha, kama ni kitu gani wanatengeneza, watajitengeneza upya wawe wako tayari na vita. Hiyo unasemaje? Anasema kwanza, hiyo siwezi sema ndio na siwezi sema hapana, lakini sisi tunataka usalama na amani, ndio kikubwa tunachokiongelea. Hiyo habari naona mnaelewa vizuri, video ni ndefu, mnaweza mkaenda kuangalia kwa Al Jazeera, ipo Al Jazeera. Habari ya pili wanaofanya Israeli nao. Israeli ameanza kwenda kuua kawaida, raia wa kawaida, kijana ambaye yuko pale pembeni mwa bahari akiwa anafanya video yake ya social media, yani ameingia kama live kwenye social media, ameshtukizia tu pa ishampiga hiyo, hajui kapigwa na nani. Sasa maisha ya Wapalestina sasa hivi ndani ya Israeli ndio hiyo. Unaona kijana ndio huyo huyo hapo. Sasa nitairudia tena muione kidogo vizuri, nitairudia tena. Unaona, yani hao ndio Waisraeli wanavyofanya hivyo, ndio wao wanaofanya Wapalestina. Huwezi ukakaa, huwezi ukafanya chochote, huwezi ukatembea, huwezi ukaenda sokoni. Yani imerudi vita tena, yani vita ya Palestine na Israeli imerudi tena. Sisi tulikuwa tunasema tuna amani, lakini imekuwa sio amani sasa, imekuwa ni vita upya ambaye imefungua milango mingine hata haieleweki inaenda wapi, imetoka wapi. Kwa sababu Israeli wanasema bwana Hamas ndiye amekeuka masharti tulikuwa tumepangiwa kuwa sisi warudishe watu wetu wote na sisi turudishe watu wao wote. Sisi tumerudisha, lakini wao hawataki kurudisha waafu wetu. Wamerudisha tu wale watu 20 waliokuwa wako hai, wale watu waliokufa hawataki kuwarudisha. Sasa tusikize Hamas anasemaje. Hamas wamekiri, wamesema, unasikia waziri wa afya wa Hamas, soma hiyo scripture hapa juu, unaona hapo juu inavyosema Hamas wamerudisha watu waliokufa zaidi ya mili 30. Zaidi ya mili 30 ndio waliorudisha, ambaye wengineo Israeli anasema sio wa kwao, wala sio wale mateka, wala sio wanajeshi wao. Lakini Hamas anasema hawa wote ni Waisraeli, hawa ni watu wenu. Na Israeli anasema hapana, Hamas umekeuka masharti na sisi tunaenda na wewe. Sasa huyu anaitwa ni minister wa afya wa Palestine. Amesema, nataka ninukuu kusoma ile ujumbe wake alioandika. Amesema bwana, Israeli wanafungua kesi ya kusema Hamas wamekeuka masharti na sisi tunageuza pale pale vita tunaianza upya. Sasa tunawaomba wale watu waliokuwa wameingilia hii kesi, walikuwa wanasuluhisha, walikuwa wanaleta amani, waongee na Israeli. Hamas wako tayari kurudisha mili yote, lakini mili mingine ipo katika mahandaki ambaye Israeli yeye mwenyewe baada ya kuangusha yale magorofa, yani kandamiza kandamiza pale chini, ikiwa hawajui kama kuna mtu kuna nini. Sasa wanasema tunataka vifaa ambavyo vya kitaaluma sana vitakavyoweza kutoa au kutuambia hapa pana mtu, hapa hamna mtu.
Ili tuende kufukua pale kuwatoa, lakini kivingine itakuwa ni vigumu kwetu sana kwenda kutafuta sehemu kama hizo kwenda kutoa watu. Lakini Israeli anasema Hamas umekeuka masharti, sisi tuko tayari na vita, kwa sababu kwa vile wewe umebadilisha tulivyopanga, hujaji hujafanya tunavyotaka, na sisi tunageuza kibao. Wapalestina sasa hivi hawapo kwenye amani. Wapalestina sasa hivi wanalia kwa sababu wanaona vita inarudi tena upya. Sasa mimi na wewe tujiulize, hii vita inatoa uso gani? Kwa sababu naona vita inatoa uso mwingine mpya ambaye unakuja kivingine. Hatuwezi kusema hii sio vita ya tatu duniani, inaelekea huko, kwa sababu ikiwa kila mtu anajikoki kivyake na Israeli anashambulia kila upande na Wapalestina hana uhuru. Israeli walikuwa wanasemekana wametoka, lakini hajatoka. Israeli wameambiwa sasa wameleta wao ndo watakuwa walinzi wa pale wa kulinda Gaza. Yale magari yanayoleta chakula hata wameanza kuyazuia. Hawana uhuru magari kuingia, hawana chochote cha kufanya, watu washachanganyikiwa, hawana chochote cha kufanya. Thank you very much guys. Kama we ni mgeni katika akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike na kushare video zetu. See you next video guys.